Bima Pub, urahisi wa maisha.
Siwezi kukopesha. Yaani wewe unakuja hapo kuchukua nguo unatoa hela kesh. Hata uwe ni nani. Ehe.
Juma, umesikia? Sio unakuja hapo unaanza kukopa kopa.
Yaani hata awe yani mtu yoyote.
Paula, mimi naonaga Juma ni mmoja wa watu ambao waga wanakuongelea negative sana mitandaoni.
Negative.
Yes, Tulie basi.
Negative au positive?
Wewe leo umeposti nini Juma?
Sasa unanifuatisha mimi.
Kwamba achague mtu wa Sasa nataka kujua. Wewe una issue na Juma na waga unaona kiongelea. Nimeona leo umemjibu baba. Unataka nielezee na wanaume wako wachezaji na vitu kama
Na hivyo
Yaani
hivyo.
ninakupepea.
kuhusu hilo swala.
Juma, hebu sogea pale.
Mimi ndo najua nini?
Nizungumzie.
Sio kumbatia kumbatia.
Sasa mimi si msemaji wa familia.
Sawa Juma, kwa nini uliposti uliandika awe anachagua mtu wa kuzaa naye?
Unajua katika dunia MARIOO mimi mshikaji wangu sana. Alafu bila mimi
Sio kweli.
Mario
Sio kweli.
unakataa?
Ndio.
Unakataa?
Nakataa.
Wewe si ulikuwa unamkataa MARIOO wewe?
Hapana, hapana, sio wewe.
Ulikuwa mtaki wewe?
Tupeni siri zote sasa.
Mimi simtaki Juma jamani, utakubali.
Sio kweli.
Ilikuwaje Juma?
Mtoto mbaya huyu jamani.
Sio kweli Juma.
Juma ilikuwaje?
Haya, umekutana wapi na MARIOO?
Mimi nilipokutana naye?
Kwani unipe nyama zangu, nataka sawabu muoane?
Sasa mimi nilipokutana naye wewe huwezi kujua.
Muongo.
Ha?
Muongo.
Juma wamekutana wapi?
Juma.
Wamekutana wapi?
Mimi ndo MARIOO saa 10 anakuja nyumbani kwangu.
Hapana wewe bwana.
Juma mimi jamani, Juma namtaka huyu mtoto mimi, naacha usingizi wangu, namfuata huyu mpaka Kimara kwa bibi yake. Namwambia jamani, haya wewe utakubali. Picha ya kwanza kama mliona hadi leo ipo. Nitawapa waandishi wa habari. MARIOO kamkumbatia huyu. Huyu yuko anadeka kama katoto hivi. Mtoto mbaya huyu. Mahakamani anakufunga huyu. Hey. Mimi ndio sikonganishi. Na hapa naikubalia mpaka waoane napata swabu. Uongo Paula KAJALA? Yes.
KAJALA naomba
Sawa, duka la kwanza lilienda viral kutokana na wewe kutaja thamani ya mzigo ambao umeuweka au gharama yake, ulisema ni zaidi ya milioni 800.
Eh.
Kwa reality show amerudi.
Hapa vipi?
Hapa sasa siwezi kusema.
Kwa reality show amerudi.
Hapa siwezi kusema shilingi ngapi, lakini pesa nyingi.
Ni zaidi ya ile ambayo ya mwanzo.
Sijui sasa. Lakini pesa nyingi ila siwezi kusema.
Paula, wakati unaingia hapa kwenye duka lako, tulitegemea ungeingia na Omari. Yuko wapi?
Yupo njiani anakuja.
Imeisha.
Ah, okay. Sawa, mimi nadhani hili swali kama KAJALA.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.